Mapema mwanzoni mwa mwezi wa nne, Harmonize alitangaza wazi kabisa ujio wa tour yake ambayo aliita Single Boy World Tour. Ni tour ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa na mafanikio sana kwa upande wake, hasa katika nchi ya Marekani ambayo amekuwa na show katika miji tofauti tofauti. Tunafahamu ukubwa wa Marekani, lakini pia ushawishi wa Marekani katika muziki na dunia kwa ujumla. Ni miongoni mwa nchi ambazo twende mbele turudi nyuma, lazima tukubali ukweli kwamba ni nchi ambayo inaongoza katika vitu vingi sana. Harmonize alianzia huko show yake na aliita Single Boy World Tour. Ilikuwa na maana kubwa sana kwa upande wake kwa sababu ratiba ya awali iliyokuwa imetoka ni kwamba angeanzia Amerika ya Kaskazini ambako huko alishuhudia, I mean, alipanga kufanya maonyesho katika nchi ya Marekani pamoja na Canada, lakini baadaye ratiba ikaja kubadilika kwamba atakapotoka Marekani basi ataenda Sydney moja kwa moja ambako ni Australia, na ambapo pia atakuwa na show nne na ambayo ratiba tayari imeshatoka na ameelekeza. Baada ya hapo ilikuwa ni kwenda Uingereza na nchi kidogo ya Ujerumani, then angerejea Afrika. Sasa rasmi ratiba ya Afrika imetoka rasmi, ambayo Harmonize ameamua kuwajulisha mashabiki zake utayari wa show yake ya Single Boy World Tour, ambayo nimependa namna ambavyo wameshirikiana katika kuipromo. Na nimemwona Jembe ni Jembe pia ameweka orodha ya nchi ambazo atashiriki ama atatumbuiza ndugu Harmonize, na amejaribu kuangalia maeneo ambayo Single Again imefanya vizuri mno mno. Nchi ya kwanza kabisa ambayo ameidedicate itakuwa ni Nigeria, na ameweka wazi kabisa kwamba ni Single Boy African Tour begins September. Kwa maana kuanzia mwezi wa 9 ataanza rasmi Single Boy African Tour. Maana amemaliza katika bara la Ulaya, Amerika, so anarudi tena Afrika ambako amesema itaanza mwezi wa 9 Septemba. Na nchi ambazo ameziorodhesha hapa Harmonize ni kama zifuatazo. Nchi ya kwanza ni Nigeria ambazo bado hajataja tarehe, ila tayari anasema zitaanza ndani ya mwezi wa 9. Ya pili ni Sierra Leone. Hii ni nchi ambayo tayari alikuwa amesha mention mapema kabisa, haijawahi kuondoka kwenye ratiba yake, kwa sababu hata pindi Canada inabadilishwa bado Sierra Leone ndo nchi pekee iliyokuwa imeshaainishwa rasmi kwamba ndio atakapo perform ndani ya Afrika. Sasa baada ya Nigeria, Sierra Leone, then ataenda Gambia. Baada ya Gambia ataenda Liberia kwa mchezaji huyu. Tunafahamu rais wa Liberia alikuwa ni mchezaji wa soka wa zamani. Lakini pia atarudi Burundi. Baada ya hapo ataenda Rwanda, sehemu ambayo yeye anaita ni second home, kwa sababu tayari ameshamtambulisha mpenzi ambaye anatokea katika nchi hiyo ya Rwanda, na alishaweka matamanio yake ya kununua nyumba katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, ili aweze kupafanya nyumbani kabisa huko Rwanda. Then baada ya Rwanda atakwenda Uganda kwa mzee Yoweri Kaguta Museveni. Baada ya hapo atarejea tena Kenya, ambako huku pia ni sehemu ambayo Harmonize anakubalika sana na ameshakuwa na fan base kubwa sana. Baada ya Kenya ataenda Ethiopia, na Ethiopia ataenda Zimbabwe, sehemu ambayo Single Again imefanya vizuri mno na imeshika charts za juu sana. Ukizungumzia Zimbabwe na Zambia ni maeneo ambayo Harmonize anaweza akajivunia kutokana na kibao chake cha Single Again, kwa sababu anapotoka Ethiopia ataenda Zimbabwe, then atakuja katika nchi ya Zambia. Baada ya Zambia ataenda South Sudan, yani Sudani ya Kusini. Sasa akitoka Sudani ya Kusini ndo anarudi nyumbani Tanzania, ambako yeye ameita Tanzania Motherland. Hapa nitakuwa na maonyesho maeneo mawili. Amesema atakuwa na maonyesho sehemu ya Mwanza katika uwanja, kwa vyovyote itakuwa ni CCM Kirumba, maana ameweka alama ya stadium hapa, lakini pia atakuwa na onyesho Dar es Salaam. So mwezi wa 9 inaanza rasmi. Hatujajua je, ubize wa nchi zote hizi zitazungukwa ndani ya mwezi mmoja au itaenda mpaka Disemba, bado hatujafahamu. Lakini pia akaendelea akasema check with Chopa TZ and Jembe ni Jembe with DJ Storm 6, we are trying to tour all around Africa on God, inshallah, amen. Kwamba tunajaribu kuizungukia ama kuifanyia ziara Afrika nzima na kwa Mungu Tunaamini inawezekana inshallah. So ameweka wazi kabisa watu ambao kama unataka kuweka order ama unataka kushuhudia ama kupata utaratibu wa namna ya kuandaa event hii, maana tunafahamu huwa wanashirikiana na makampuni tofauti tofauti. Amesema muangalie ama mcheki Chopa, lakini pia mfuate Jembe ni Jembe pamoja na DJ Storm 6 ambao hawa ndio watakaokuwa wana arrange ama wanashughulikia namna ambavyo utaratibu utakuwa. Sasa Jembe ni Jembe, baada ya taarifa hiyo rasmi ya Harmonize kuhusiana na tour yake ndani ya Afrika, na akashare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza alishare namna ambavyo Harmonize amesafiri kurudi Marekani ili kuja kuungana na wao, kwa sababu yeye mwenyewe Jembe ni Jembe alikuwa ameingia Marekani. Amesema muone Harmonize tayari ameshaingia Marekani ili kuja kuungana na familia yake. Na mara mwisho tunamuona Jembe ni Jembe aliweka status yake akiwa na mwanaye wa kike ambaye anampenda kabisa. Alikuwa anazungumzia kwamba watakuwa na US tour ambako wataenda Marekani kwa ajili ya holiday, maana kipindi cha likizo cha mtoto wake, basi miongoni mwa eneo ambalo alimchagulia basi lilikuwa ni Marekani ambako angeenda kufurahi naye. So baada ya chaguzi hiyo ikawa ni sehemu yake nzuri kabisa na ya kufurahia kukutana na Harmonize ambaye ni mshikaji wake, rafiki yake ambaye yeye pia wanaamini ni business partners. Lakini pia ni wazi kabisa walionekana maeneo ambayo wanafurahi. Jembe ni Jembe mwenyewe alituthibitishia kwamba ndo kwanza tunaanza, waka pop up mashampagne ya kutosha, lakini pia alituambia vinywaji vya gharama ambavyo walikuwa wana enjoy. Baadaye akaja akashare naye ratiba kama ambavyo Harmonize aliwashirikisha watu wake. Ni jambo jema, ni swala la furaha kuona wanashirikiana. Na jana tu nilikuletea moja kati ya habari ya namna ambavyo furaha na ushirikiano uliopo ndani ya Konde Music Worldwide huenda ndio kitu ambacho kinamfanya Harmonize aendelee kuwa bora, Harmonize aendelee kusimama na kuonekana msanii ambaye ana nguvu ya kugusa na kusaidia wengine kadri siku zinavyozidi kwenda. Ikumbukwe ameachia tayari ameshaachia ngoma yake ya Zanzibar ambayo inaendelea kufanya vizuri, na ameshatangaza tena kwamba Ijumaa ya wiki hii ataachia ngoma yake inaitwa Morning Call ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Na guess what? Tutakuwa na Morning Call ya Harmonize kutoka Konde Music Worldwide, lakini pia tutakuwa na Night Call ya Ibra Chinga ambayo nayo bado hajatuambia ataachia lini, ila amesema soon, muda usio mrefu ataiachia nyimbo hiyo. Na ni nyimbo ambayo ameonyesha kionjo ambacho anaimba Kiingereza mwanzo mwisho yeye mwenyewe Chinga. So hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Konde Music Worldwide wameamua kudedicate muda wao, wameamua kudedicate kitu ambacho wanakifanya kwenda moja kwa moja kushiriki ama kufanya ile kimataifa zaidi kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Hayo ni maamuzi ya Konde Music Worldwide, lakini get ready in your country. Ni lini Harmonize atakuwa kwako na atakuja kufanya show wapi, eneo lipi? Basi mimi nitahakikisha kama Hatua TV tunakujulisha ni wapi show inaenda kufanyika na kwa nini amechagua eneo hilo na itakuwa tarehe ngapi, eneo litakuwa wapi katika nchi yako. Tutazidi kukupa update. Sasa ili uwe updated, subscribe kwenye YouTube channel yetu, tufuate katika mitandao ya kijamii Hatua TV Instagram, Hatua TV pia Facebook. Lakini kwa maoni, ushauri na vitu vingine vingi unaweza kutucheki WhatsApp kwa namba ambayo inapatikana Instagram. Ukiingia Hatua TV juu utakutana na namba za simu za Hatua TV. Umeipenda, like, share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.